Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Naam, karibu wapenzi watazamaji wa Kibenge TV, ZK TV, tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jijini Uvira. Nikukumbushe tu mwaka 2023 leo tumekuja na mambo mapya ambao utakwenda kufuata katika TV yako Kibenge TV, na siku ya leo tunataka kuzungumzia kidogo kuhusiana na usalama mdogo ngambo ya Plaine Ruzizi. Na kama nilivyokuambia mpenzi mtazamaji, niko naye hapa mhusika ambaye ni president ambaye atakwenda kuzungumza mawili matatu kuhusiana na hiki ambacho tunataka kuzungumzia hapa. Nia na mazumuni, mpenzi mtazamaji, ambao ametufanya tuwe hapa ni kuhusiana na waendeshaji wa pikipiki ambao wanapeleka pikipiki huku njia za pleni. Kidogo tu tuanze kuzungumza naye, atakwenda kutuambia. Haujambo mwenzangu, unaitwa nani?
Amjambo sana ndugu journalist. Mimi naitwa kwa jina la Shukuru Mastaki, jina maarufu Bwana Sauzi.
Shukuru, tuambie tukikuona hapa ujitambulishe kwanza mbele ya watazamaji wajue wewe ni nani hasa.
Mimi ni kiongozi wa shirika la Lavda Seten Pepel ambaye mimi ni coordinateur wa CDC ambao naangalia wa motari.
Katika wamotari ambao unawatizama wanafanya kazi njia za wapi? Plaine Tanganyika aza Plaine Ruzizi?
Ndiyo, mimi ninaangalia wa motari ambao wanaendesha pikipiki katika tarafa la Uvira na Plaine de la Ruzizi.
Tu imesemekana kuwa kuna kitu ambacho kinasumbua sana wamontari ambao wanaenda huku Plaine ya Ruzizi. Inasemekana kuwa waliwapangia kuwa mwisho wa kutembeza pikipiki zao saa 12 iwe mwisho, na isipo wakitambusha saa 12 wakiongeza madakika, wakiwakamatia huko wanawafunga, alafu na wanakata amande ya 100,000 francs congolais. Ni kwa nini hasa hii swala inaendelea wakati tulisikia kuwa pesa zinahitajika kuja kulipwa kumeri Uvira, alafu wanawakamatia huko huko na wakiwabeba wanawapeleka kama wapi, na wanakwenda kutoa hizo pesa wanazitumia katika maslahi yao watu wa pleni. Unaweza kutuambiaje kuhusiana na hili?
Ndio, nashukuru sana kwa kuuliza swala kama na hili. Ni kusema kwamba ni mchangao ambao sisi wa motare waendesha pikipiki katika bondeni mwa mto Ruzizi, ni kwa sababu kuna wakati viongozi ambao wanaangalia tarafa la Uvira wanasema kwamba wanashika sheria za kusema kwamba motare anaweza kutembeza pikipiki yake kwa muda wa saa 10 hadi saa 12, yaani 18h. Basi wakati tuliongea kwenye kikao tukajua kwamba wakasema kwamba gari kubwa kama Beni inalipa faini ya kulipa inalipa 500,000 na gari ndogo hii Probox inalipa 250,000 na moto ikikamatiwa kwa ile mamuda inalipa 100,000. Lakini hizo pesa hazitaenda katika mfuko wa mtu wowote, zinaenda kwenye benki ya CADECO kuja kulipiwa hapa Uvira, na wanamupa motare kitaski ya kuweza kulipa hizo pesa. Lakini cha mshangazo ni kusema kwamba wamotare tangu wamefanya hiyo kazi yao katika mto Ruzizi hapo, wamotare wafanyi kazi kama kawaida. Unajua kwamba sisi wamotare hatuna muda wa kutumika, tuna muda ambao tunaweza kufanya, yani tuna relaxing kwa kufanya kazi, lakini muda wetu tunaanza kazi kuanzia saa 11 za asubuhi hadi saa 2 za usiku, ndio muda wetu wa kufanya kazi, kwa sababu unajikuta motara anatoka hapa anakosa wakilia. Unaona kama hivi hawajapata wakilia. Kuna mtu anapata kilia kwa muda wa saa 10, yaani sasa akipata muda kilia wa saa 10 inalazimisha afike Kamanyola kwa muda wa 6h, 18h au 18h30. Sasa unajikuta kwa ule muda motara hauwezi kwenda tena Kamanyola, yaani kazi yote iko block. Na ya kushangaza ni kusema kwamba sisi viongozi wa waendesha pikipiki au mimi Sauze kama ambaye anaangalia wa motari wa kwenda plane, hii ndio parking yao kubwa ambao ina support kila motari anaenda plane. Ni kusema kwamba mimi natoa malalamiko kwenye serikali yetu kuambia kwamba sisi wa motari tukubaliani na hili swala. Wa motari hawawezi kubaliana na hili swala kwa sababu kazi yao imezorota, wananyanyaswa.
Mheshimiwa Rais, kabla hujatoa kwanza, utuambie, unaweza kutuambia ni nani hasa ambaye anakuwa anawaomba hizo pesa huko mapleni, mto wa pleni ya Ruzizi? Ni nani hasa ambaye anakuwa anaomba hao wa Montare hizo pesa? Je, una uhakika na hichi ambacho unachokizungumza kuwa kweli wanaombwaga pesa wanazitumia katika maslahi yao?
Ndio wanazitumia kwa maslahi yao, wanachia katika mtumboni mwao, mafuko yao, lakini sisi tunasema kwamba Hiyo suala ni ya kuuliza mheshimiwa ate ambaye anaangalia huye mama anaangalia territoire, kwa sababu hizo pesa ambazo tunalipa serikali ni wasoda ambao wanashughulika, yani wanatunyanyasa. Na soda huwezi kuomba raia empo, hiyo ni empo tunalipa. Mtu analipa saa mili, ni empo kubwa, ni pesa mingi sana. Motara anashinda kuanza leo siku ya kwanza hadi siku ya Mungu hawezi kafikisha hiyo saa mili. Yaani unamwambia atoe saa mili, yaani kese yote ya mwezi inaenda kwenye soda. Sasa nimefikiria kwamba hiyo mambo wanasema kwamba pesa zinalipiwa kwenye serikali ya plene. Ninajua kwamba mawazo yangu nilikuwa nafikiria kwamba sijui kama Kadeko wametoa huku Uvira wameenda kuitia pale Kabunambo, ndio nye Kadeko imekwisha kuhamia, kwa sababu zile pesa tuwa tunazilipia pale Kabunambo na watupe kitasi. Sisi tukatai sheria za serikali.
Labda ningegusia hili swala kidogo, nikuulize hii impôt ambayo inalipwa, wewe kama president wa waendeshaji pikipiki uambie kwanza watu inalipwa kiaje? Maana hata mimi mwenyewe hapa sielewi, sijui kama motard na anaweza kulipa impôt serikali na anailipa kiaje hasa. Labda ungetuelewesha ili tujue, ututafsirie nini maana ya impôt
Motara analipa taksi yake vizuri.
au
Analipaje? Akienda kuchukua kuuza moto, anaenda kuuza vitambulisho vya serikali. Anakuwa na permis de conduire, ndio kitambulisho cha kwanza cha chauffeur. Anakuwa na dokima za leta kama assurance, anakuwa na dokima zingine hizo, analipa taksi ya leta. Sasa wakati sisi masociation tuna jukumu yetu na sisi hawa wa motari, ndio sababu nakuta kila motari akiondoka hapa ni lazima alipe contribution ya association yake ambayo anatumikia, yani sio kwa utashi, yani ni obligatoire, ni kulipa, kwa sababu hii kazi iendelee.
kwa kulazimika.
Na kama mimi nimeongea kwa sababu mradi wao wa pesa zao ndio umesababisha mimi nikuite. Kama pesa ziko kwenye kesi nitaongea na nyinyi, sitawaita. Sasa ndio sababu hizo pesa zinafanya kazi. Nataka kuambia watu sisi empo ya kulipa barabarani namba 5 hatukubaliani na hilo swala la waserikali kutugandamiza katika barabara. Watu watie tufanye kazi yetu vizuri. Tunajua kwamba mtu hawezi tembea mpaka saa 2 za usiku kufanya kutembeza moto, lakini kuanza sasa saa 10 hadi saa 12 unafika pale Sanga wanakuambia hautapita. Sasa pale Kabunambo hakuna restaurant, hakuna hoteli, utalala wapi? Ukifika kule Mitarule hakuna restaurant, hakuna hoteli, utalala wapi? Ukifika huko Ruberizi hivyo hivyo. Yaani wasoda wananyanyasa wa motari.
Na navyojua wanatumika kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni ambao wanazungumzia hivi.
Wananyanyasa wa motari. Ndio.
Kwa nini wewe kama mheshimiwa aisa rais wa waendeshaji pikipiki, kwa nini na wewe hawezi ukaangalia ni gisi gani ambao unaweza ukafanya ili ya kusema kuwa wakuwa wanaacha kutumika mapema hiyo saa 10 ambayo imeombewa, hizo saa 11 wakuwa wanapumzika hapo, maana wanakuwa wameshatumika sana kuanzia saa 11 asubuhi hadi saa 12. Hiyo saa kweli ni muda wa kutafuta pesa kama inavyosemekana, lakini sasa kuangaliana na hali ambayo tuko nayo na hiyo usalama ambao unazungumzia, kwa nini tu usingeliacha tu iendelee hivyo gisi ambavyo?
Hapana, mimi kuacha sio tatizo. Walisema kwamba tatizo katika pleni kunatokea maafa sana. Tulikuja kugundua maafa ambayo inatokea, hata hao wenyewe wanachukua, wanaenda wanaua wa motare na wakilia. Sasa wao wanatuchungia usalama pia, tena wanatuua. Usalama ipi sasa huko? Usalama ipi huko? Mimi nimefikiria kwamba hatukatali hilo swala la kushika sheria za nchi na sheria za viongozi wa nchi, lakini hizo pesa ambazo wanachukua wa motare kwa kukula peke yao bila kuenda kwenye benki Kadeko watupe kitasi. Ndio sasa tumelalamika sisi. Na hii kazi yetu naona, nimekuambia kwanza, motare anaweza tumika kuanzia asubuhi mpaka saa 10 akakosa wateja, lakini akapata mteja wa saa 10. Ni lazima achukue ule mteja aende naye Kamanyola, aende naye plane katika hapo Luvungi, hapo Sange. Unajikuta kwa ile muda wa saa 10 motara hawezi kaondoka hapa. Akijikuta iko Bukavu kwa ile muda wa saa 9 hawezi kuja tena hapa. Kazi imeharibika, mazingira ya kazi imeharibika. Sasa tunajua kwamba tumeuza hii vyuma, tunajua kwamba tujakuwa na kazi. Hawa vijana ambao wanafanya kazi hapa, hatuna kazi ya kusema kwamba tuache hii kazi tuchukue ingine kazi. Kama serikali imekuwa tayari kwa kutupa zingine kazi ili tuachane hizo kazi, tunaweza kushikamana nao. Lakini suala la kusema kwamba serikali, majeshi, sisi itulipishe pesa zetu zikuliwe na majeshi, mimi kama kiongozi nimetia kichwa changu mbele Ili kukufia wa motare, kwa sababu nimejitoa kufanya hii kazi.
Na mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, nikukumbushe tu tupo hapa ku parking ya Montare, waendeshaji pikipiki ambao wanaelekea ngambo za plene, na kama unavyoona niko na rais wao ambao ndo anawalinda wote ambao wanaona hapa. Mpenzi mtazamaji, tulikuwa tukizungumzia kuhusiana na usalama mdogo ambao wanapata njia za plane, ambapo wanakuwa wanaenda na pikipiki zao. Inasemekana kuwa wanatumika kuanzia saa 11 asubuhi hadi saa 10 jioni, kazi inakuwa inaisha. Wanalalamika ni kwa nini wanawafanyia hivyo wakati wanalipa pesa zao. Ilisemekana kuwa kumeri wanalipa 100,000 francs juu ya impôt. Je, rais anauliza hizo pesa wanashindwa kuzilipa kumeri, lakini wanaenda kuzilipa huko muplene ya huku Masange, Kiliba, wapi tena Kamanyola, Mtarule, plene ziko nyingi sana. Na kama unavyosikia rais wao gisi ambavyo alikuwa anaeleza kuhusiana na hili. Kabla sijamaliza nikuulize sasa wewe rais, wewe kama rais ya hawa waendeshaji pikipiki, utuambie, kila mtu anakuwa na kitambulisho chake wakati wa kuingia mkazi, sinadhani hivyo?
Ndio.
Utuambie ni nini hasa ambayo wewe kama rais, kuna hawa montare ambao wanatumika hapa pa mjini tu, hawaende pleni, hawaende wapi. Je, unahusika nao wote?
Mimi nimesema kwamba mimi ni samaki kabambi, sio samaki ndogo. Mimi naangalia seed axe. Yaani naangalia province nzima kuanzia Bukavu mpaka Nyange. Niangalia motari wote, ndio sababu nimesema.
Asante. Kuna hawa ambao wanatumika kwanza hapa mjini, kuna wale ambao hawaenezi hizo documents ambazo zinastahili kutumika hapa barabarani, wanakuwa wanafanya maajali, kugonga watoto, wazazi pia wanakuwa wanagongewa. Sasa utuambie ni nini hasa ambacho unaweza ukasema kifanyike kwa hawa montari ambao wanakuwa wanatumika bila madocuments hapa hapa nyumbani?
Kwa kuuza documents ya barabarani hailombi mizozo. Wakati barabara wanatengeneza vizuri, ni lazima tuuze documents yoyote. Kama unaona wengine wanauza, wengine wasiuze. Mtu anauza moto yake kwa miezi 3 inaharibika.
Sheria ya rais kama wewe, sheria ya rais wa waendeshaji pikipiki ni nini hasa ambao unaweza kamatia hatua yule mtu ambaye unamkuta hana documents yoyote ambayo iko inatumika nao barabarani?
Tunajua kwamba nitaka kuongea kwamba maisha yote ambayo tunaishi hapa Uvira, hapo katika nchi ya Kongo, ni maisha ya kuleana. Unaangalia hali ya nchi, unaangalia hanchi mazingira ya mwingine, ndio sababu tunafanya. Lakini mtu akishikwa hana vitambulisho, unajua kwamba serikali itafanya kazi yake. Mimi siko serikali, mimi ninaongoza waendesha pikipiki, lakini serikali ikishakushika hauna vitambulisho, nayo inafanya nini? Kazi yake.
Wanda kiongozi.
Ndio tunasema hivyo, kama serikali inakukuta wewe hauna vitambulisho, serikali inafanya kazi yake. Inafanya kazi yake. Mimi siwezi kukataza serikali isifanye kazi yake, ila serikali tuende nao bega kwa bega ili tuboreshe nchi yetu na mwingine wetu.
Asante sana, tumemaliza mwaka 22, si ndio? Tupo mwaka 2023 sasa hivi.
Ndio.
Wametumika mwaka mzima mpaka sasa hivi bado wangali wanatumika. Tuambie wewe kama kiongozi unapanga nini sasa kwa kuwatetea watu wako kwa sababu ya kuwatafutia vitambulisho vya kutumikia barabarani?
Nashukuru sana. Swala la kwanza ni kusema kwamba naomba wamotari wote, motari hawezi kuendesha pikipiki bila kuwa na permis de conduire. Hiyo ni kitambulisho cha kwanza cha motari. Kitambulisho cha pili, motari anaweza kuwa na assurance. Ila assurance unaweza kwa uwe mtu, serikali haiwezi kunyanyasa kwa sababu una ile document. Inamaanisha kwamba motari anaweza kuuza vitambulisho vyake vyote vya kazi. Hiyo ni swala nzuri. Siwezi kumwambia motari asiuze vitambulisho, hapana. Ni lazima aende auze vitambulisho vyake kwa sababu anaweza kafanya maafa vile vitambulisho vyake vikaweza kumsaidia. Jambo la pili, sisi tunauza mapermis. Tunauza mapermis, lakini unajikuta mtu anauza permis ya kikaratasi. Permis ya kikaratasi. Uangalie mwingine kama na hii, mtu anauza permis ya kikaratasi. Permis ya mwaka mzima, lakini inaisha huko na kikaratasi. Kwa nini tusipate ile mashini hapa Uvira na sisi motara anauza document yake permis na hapo hapo wanatengeneza wanamupa? Lakini kwa sababu kuna unjanja ambao unaonekana ndani ya maofisi fulani fulani, unajikuta motari kwenda kuuza kitambulisho, nasema nitauza kikaratasi mimi, sitauza bwana. Ndio sababu unaona wamotare wengi, washoferi wengi hawauzi vitambulisho. Lakini kwamba serikali ikisema hapana, hivi ni vitambulisho, wameshusha budget ya vitambulisho wa motare, washoferi wa magari, Wamotare watauza vitambulisho. Ni kusema hii mwaka sisi wamotare wa hapa Uvira hatukubaliani kuuza permis ya vikaratasi, hatukubaliani kuuza permis ya vikaratasi. Tunamwomba mheshimiwa ambaye anaangalia province ya Sud Kivu, gavana wetu ambaye tunamheshimu na najua kwamba anaheshimia population ya Sud Kivu, anatupenda watu wa Uvira. Tungeomba ambaye mwaziri anaangalia vitu vya transport barabarani atusaidie mashini shuke hapa Uvira ili saidie washofere wauze permis original. Na permis si tu ya Uvira au ya province ya Sud Kivu. Mtu anaweza enda nayo Kalemi akafanye kazi, akaende Kindu akafanye kazi, lakini sio permis ya hapa. Ila mtu akienda Kalemi wanamnyanyasa, lakini permis ya Bukavu haifanyi kazi, ya Kindu inakuja inafanya kazi hapa, ya Kalemi inakuja kufanya kazi hapa, lakini hapa kienda Kalemi wanakushika wanakufunga kwa sababu hiyo kitambulisho haiko sawa sawa na vingine vitambulisho. Na tunajua kwamba hii ni nchi moja, na rais wa nchi anasema kwamba le peuple d'abord. Ni nchi yetu hii, hakuna nchi ya Katanga, hakuna nchi ya Equateur, hakuna nchi ya Kisangani au Goma. Ni permis ni moja ya nchi. Tunaomba permis, watupe permis ambayo motari anaweza kuzunguka nchi ya Kongo bila tatizo yoyote. Tunakataa permis za vikaratasi, hatukubaliani kwa huu mwaka. Huu mwaka tukubali. Sisi viongozi tunalalamika, mimi ninalalamikia wamotari, ndio kazi yangu kulalamikia wamotari, siwezi kataa kulalamikia wamotari. Inasema kwamba washushe mashini hapa ili wamotari wapate permis de conduire yao ambayo itatoka original, sio vikaratasi vya kutia mfukoni na vinaharibika.
Asante, asante, asante mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV. Tumalize kwa mwisho mwisho, ni ujumbe ambao umeisha tuma, ni kipi hasa kingine ambacho unaweza ukaeleza, au kama vipi ungetupatia baadhi ya montari hata umoja, maana ndo ambao wanaenda Mplene, wewe hujawahi kwenda, unasikiaga tu wanakuletea habari Mplene mko hivi, Mplene mko hivi, lakini wewe hujawahi kwenda. Kidogo ungetupatia montari mmoja ambao unamwamini wewe kuwa aishawahi kwenda Mplene alafu akakutana na haya majanga ambayo tunazungumzia hapa saa hizi, labda ana kile ambacho anaweza kujieleza kuhusiana na hiki hapa, au unasemaje?
Ni swala la kusema kwamba hivi wamotari wako wengi hapa, mmoja tu nataka kuambia wamotari wako wengi hapa.
Umoja tu. Yeah.
Mimi ni kazi wamenipa ya kusema kwamba wewe ni kiongozi, fanya kazi. Kazi nimesema kwamba hao ndio wanajua machungu ya nini, ya kazi yao, lakini kutokana na machungu yao, mimi ni baba mzazi, nikiona ukipiga mtoto wangu mimi nipo, mimi nitashimama kwa kutetea mtoto wangu.
Ya kazi yao. Yeah.
Isipo tena mtoto kujitetea, kwa sababu huyu hana haki ya kusema ukamsikiliza. Ndio sababu mimi nimeshimama kwa kutoa malalamiko yangu kwenye serikali ya province ya Sud Kivu, kumwambia mheshimiwa wanaangalia taarifa la Uvira Mama Ate, kumwambia kwamba sisi hilo swala hatukubaliani nalo. Huyu ni motari ambaye anaweza toa malalamiko yake ili ya kuweza kuonesha serikali jinsi wanateseka barabarani. Mzee, karibu ufanye kazi.
Habari yako?
Salama.
Uko sawa?
Ndio.
Tuambie kwanza unaitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Christian Tumaini.
Kristo, tuambie kuhusiana na majanga ambao wanakutana nao Mplene, ni kipi hasa ambacho wewe umeona kia zaidi sana ambacho kinasumbua?
Yaani kitu yenye natufanya sisi wa motare kuteseka, yani wa motare wa kutoka yani hapa Uvira tunajielekeza swate Kamanyola, swate Luvungi, hata na Nyangezi tunaendaga. Probleme, tatizo yenye natusumbua sana barabarani, yani jeshi inatusumbua. Yani ukitoka hapa Uvira Makenzeri unajielekeza kunivo ya Kamanyola, unakuwa na wasiwasi, ndakutana tayari wameshafunga njia, banatia bariere. Yani hiyo bariere bakinikubalia nipite, nitatoa swate 1000 wala 2000, bana niruhusu kupita, hakuna tena kurudia. Na nikirudia nafika kunivo ya Sange, wananiarete, wananizuia hapo nisipite. Najikutana mi motari ku niveau ya 17 niambie nilale ku niveau ya Sange na niko naenda Uvira, nasikia nanungunika sana. Yani hapo tungeomba mtu ambao anasimamia yani transport atusaidie sisi wa motari, aturuhusu kama inaweza wezekana sisi waendesha pikipiki mwa hii njia ya plene. Hautaniambia nilale kunivo ya nani ya Mtarule, ndakula nini, ndalala wapi?
Yani bakilia nao batalala wapi, batakula nini? Hiyo yote inatusumbua. Unakutana sio unafika Kabunambo, yani bakikufunga pale banabeba moto kule kukaa moto saa ya kwenda Igombolo na pana saa mili. Tunateseka sana. Yani wakuu viongozi watusikilie huruma. Unakutana haujawahi tumikia hata hiyo saa mile kumwezi, lakini banakulomba usiku moya. Tunateseka sana, tusaidie.
Na mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, nadhani umesikia malalamiko ya waendeshaji pikipiki kutoka hapa Uvira hadi Plaine. Na kama ulivyosikia kuwa rais wao pia naye amezungumza kuhusiana na hili. Mpenzi mtazamaji ambao unatutazama sasa hivi, haiza rais ambao unatutazama sasa hivi, serikali yetu ya Kongo ambayo inatutazama sasa hivi, kama unavyosikia gisi wanavyolalamika kuwa usalama mdogo kwao, njia za kwenda Maplene ni mdogo sana. Wanalalamika sana kuhusiana na pesa ambazo wanalombwa. Huwa kwanza wakitumika kuanzia tarehe 1 mpaka mwisho wa mwezi hawapati hizo pesa, lakini wakifika huko wakiwashika wanawaomba watoe 100,000 francs congolais, pesa nyingi sana. Tukihesabu mdala ni kama dala 50 sasa hivi na kidogo na vitu juu. Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, kwa mwisho mwisho nimalize hiki kipindi usalama mdogo. Rais, tuambie nini hasa ujumbe wako wa mwisho kabisa unaweza kutuma kwa serikali yetu ya Kongo ambao nakutazama?
Ya mwisho ni kusema kwamba maasosiasio ambazo zinatumikia wa motari zisikuwe maasosiasio za kuomba wa motari contribution na wafanyie wa motari kazi. Mtu akiitwa kiongozi ni kutetea watoto wake. Ni kumaanisha kusema hivi, hii tunafanya ni plan A na tunaandika vibarua plan B kuonesha wa autorite kama tunachoka, na tusipopata solution tunachukua plan C. Plan C, mimi kama kiongozi, kama wamotari wananipenda, ninaamini kwamba plan haitafanya kazi kwa plan C. Tutafanya maandamano ya siku 3 mpaka tupate solution, wamotari wafanye kazi yao vizuri. Kama watazuia mabisi, watazuia magari zao, wazuie. Mtu anaweza toka mubisi kutoka Bukavu anafika Sange na anapanda moto na kuya pa Uvira. Lakini hapana kuzuia motari kwa ile muda. Na hizo pesa ndio sababu nimelalamika sana. Inanikera kwa sababu pesa hizo zinakuliwa na watu wasio kuwa na haki kula pesa za wamotari. Mimi kama kiongozi nimesema wamotari wao nyuma yangu, na plus nimesema kwamba tutafanya maandamano ya siku 3 kama tupati solution, na nimetia kichwa changu kukatiwa juu ya kusaidia wamotari. Asante sana.
Asante sana mpenzi msikilizaji wa Kibenge TV, nadhani umesikia mwanzo hadi mwisho ni kipi ambacho kilizungumzia hapa. Nikukaribishe tu katika mwaka 2023, jiunge tena na Kibenge TV. Kama ulikuwa hujajiunga, umeshachelewa kupata vitu vizuri sana kwa TV yetu Kibenge TV. Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, nikukumbusha ni Amida Kabangi ambao ulikuwa naye katika kipindi cha leo. Nyuma kamera niko naye Juma Rajabu ambaye ndo amefanya siku ya leo uendelee kututazama zaidi. Asante pia na kwa heri, endelea kufuata vipindi vingine vya Kibenge TV. Kwa heri.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.